Wakakosa kukoswa na nini na ushindi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba nimefurahi, tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3, lakini naamini kwamba leo tuna mechi ngumu dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini mwalimu Benchika nafikiri atakuwa amewafuatilia vizuri Singida, amewaasesi vizuri, mechi itakuwa nzuri. Kimsingi dhamira na nia yetu kwenda Zanzibar kwenye mashindano ya Mapinduzi kuwa mabingwa wa mashindano ya Mapinduzi. Moja ya chachu iliyoongezwa na waandaaji wa Mapinduzi, mwaka huu bingwa anachukua milioni 100 kutoka kwenye milioni 20, si ndio? Simba sisi tumeletwa duniani, moja kuchukua vikombe, mbili kuchukua fedha. Tumekwenda Zanzibar, shida ya Simba ni nini? Fedha. Inshallah Singida Fountain Gate anakufa leo. Ametaka atakufa, hakutaka atakufa.
Wamepeleka full kikosi wale.
Wameweka furu, wache waweke. Waliweka furu Tanga. Nani waliofunga? Sio Simba Sports. Na leo waweke furu kikosi kwa sababu sisi siku zote Simba Sports asili yetu kubwa tunahitaji ushindani kwenye pitch. Sisi hatuhitaji mwamuzi aongeze dakika 7 aliyakuwa hataki kuongezwa. Sisi tunataka zipigwe dakika 90, zipigwe kweli. Kila mmoja akifungwa riziki aliyakuwa amefanyaje? Amefungwa. Tatizo waandishi wa Tanzania wengi 24 nimesema mfunguke. Kinachoonekana cheusi kisemwe cheusi, chekundu tumseme chekundu. Kanuni za mpira zinajulikana. Kilichofanyika jana Zanzibar kimeonekana. Mwamuzi aliostafu ndio kwenda kuchezesha ile mechi. Nani anakataa?
Kisugu. Kisugu. Unadhani kwa nini kutana Simba na Singida iwe kwenye tournament yoyote mchezo unakuwa mgumu?
Sisi tunaamini siku zote watu wa Simba, imani yetu tunapokutana na Singida tunakutana na Yanga B. Sisi watu wa Simba ndio imani yetu hiyo.
Ndio mnavyoamini.
Na ndio tunachokiamini hicho.
Kwa leo mnacheza nao.
Na leo tunajua tunakwenda kucheza na timu ngapi? Timu mbili. Unajua siku zote mbabe wako unafika mahala siku zote unamwambia nini? Mabaya, si ndio? Kwa hiyo sisi tuko kule tunaamini kwamba tunakwenda kucheza na Yanga B na inshallah namna ambavyo tunavyojipanga tutapata matokeo mazuri.
Sawa. Juzi baada ya mchezo wa mwisho katamatika, kocha Benchika alisema hakuridhishwa na kiwango cha wachezaji. Unadhani ni nini ambacho mwalimu anakitaka na wachezaji hawakionyeshi au kwenu nyie mashabiki?
Tafsiri dhahiri ya mwalimu imeonekana juzi. Baba yote mwenye uelewa mzuri, mwanao amerudi kufanya mtihani amekuwa nafasi ya 10. Usimwambie mwanangu umefanya vizuri sana, utamgea kichwa chake kitajaa, si ndio? Mwalimu ametumia utaalamu wake kuambia tumeshinda lakini hatujafanyaje? Hatujalizika. Lengo lake na dhamira yake kwenda kutengeneza spirit ya upambanaji zaidi kwa vijana wake. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu alikuwa sahihi, amekwenda kutimiza majukumu yake.
Unaamini Mapinduzi Cup ni ya kwenu na mnaibeba?
Dhamira ndio hiyo na nia ndio hiyo, kuhakikisha tunachukua Mapinduzi Cup. Na ndio maana tukapeleka full nondo wapi? Zanzibar. Na hata hivyo kwa sababu wale wachezaji wengine wamechaguliwa kwenye timu za nini? Za taifa. Kama ungekosa timu za taifa tungewapeleka. Nimesema dhamira ya Simba kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na kilichotupeleka Zanzibar, ukiachia mashindano ya Mapinduzi, kuna mzigo wa milioni 100.
Okrah Magic kwa wananchi.
Hongera yao kwa sababu kila mmoja anakuwa na target yake katika maisha, hawezi kumpangia. Sio? Wao kama wamemsajili Okrah ni kuwapongeza kwa sababu kikubwa wameona Okrah anaweza kuwafanyaje? Kuwasaidia. Okrah alikuwa Simba. Tukakaa, tukaachana naye, tukaona kwamba hana msaada na sisi. Lakini otherwise yote kwa yote wao wamekwenda kumsajili, ni kuwapongeza tu. Asante sana.